Ya ubora wa uandishi wa vitabu vya mzee Ngugi wa Thiong'o, pengine tusingekutana na viboko enzi tunasoma, kwa sababu kupitia ule ubora wake wa kuandika vitabu vya tamthilia pamoja na vitabu vya riwaya, hiyo ilipelekea walimu wetu kutucharaza bakora ili tuweze kuvisoma vitabu vyake mzee Ngugi wa Thiong'o. Hivyo kwa kutunza kumbukumbu ya viboko tulikuwa tukipigwa enzi hizo tunasoma, wacha leo nikuletee story inayomhusu mzee Ngugi wa Thiong'o, the giant of African literature.
Ukiachana na umaarufu mkubwa aliouacha mzee Ngugi wa Thiong'o kuwa na mchango mkubwa katika kuikuza fasihi ya Afrika. Mzee Ngugi wa Thiong'o aliacha mengi sana, na huu ndio muda wa kufahamu ni yepi hayo aliyoyaacha Ngugi wa Thiong'o, gwiji wa kuandika vitabu vya fasihi Afrika Mashariki na ya Kati, hata Afrika kwa ujumla. Mzee Ngugi wa Thiong'o ni nani haswa? Gwiji huyu wa vitabu vya fasihi ya Afrika alizaliwa mwaka 1938, ilikuwa ni Januari 5, ka eneo liitwalo Kamiriithu, Limuru nchini Kenya. Hebu tuweke pembeni umaarufu wake wa kufahamika kama Ngugi wa Thiong'o. Utashangaa kwa sababu jina lake si hili, yaani hili si jina alilopewa na wazazi wake toka enzi za utoto wake. Basi unabidi kufahamu na kuamini ya kwamba Ngugi wa Thiong'o si jina lake kamili, bali jina lake kamili la kuzaliwa alikuwa akiitwa James Githuka Ngugi. Yaani Ngugi ndio jina lake la ukoo na ndio maana hajalibadilisha toka huko mwanzo. Mzee Ngugi wa Thiong'o alikuwa mtoto wa Wanjiku wa Ngugi ambaye ni mama yake na Thiong'o wa Nduchu ambaye alikuwa baba yake. Oh, kumbe ndiyo maana alijiita Ngugi wa Thiong'o bwana, sababu Ngugi ni jina la ukoo la mama yake. Thiong'o lilikuwa kama jina la baba yake la mwanzo. Kilichofuata ni kuiweka wa katikati, yani Ngugi wa Thiong'o. Binafsi nadhani alifanya hivi kwa lengo la kutaka kuwaenzi wazazi wake wote wawili, ndiyo maana akanyofoa jina la mama pamoja na la baba akayatumia kama majina yake. Pia alikuwa ni mtoto wa tano kwa mke wa tatu wa baba yake na Ngugi wa Thiong'o ambaye aliitwa Thiong'o wa Nduchu. Hapa pananifanya nianze kudhani pengine jamii ya watu wa Kikuyu walikuwa na utamaduni wa kuoa wake zaidi ya mmoja. Hata baba yake na Dedan Kimathi ambaye pia alikuwa ni Mkikuyu hakuwa na mke mmoja. Unaweza ukadhani pengine baba yake na Ngugi wa Thiong'o alikuwa ni chifu, kwa sababu zamani ilikuwa inafahamika mtoto yoyote atakayeenda shule basi alikuwa ni mtoto wa chifu tu. Jibu ni hapana. Baba yake na Ngugi wa Thiong'o alikuwa mkulima wa kawaida tu. Mbeleni mwa simulizi nitakupa sababu ya kukupa jibu hili. Miaka iliposonga, huyu Ngugi wa Thiong'o inasadikika aliwahi kusoma shule kama Maandura ambayo ipo eneo la Limuru, Ringa ambayo inapatikana eneo la Mangu, ile shule inayopatikana katika ile ardhi ya kule kwao kule kwa watu wa Kikuyu, shule inayoitwa Alliance High School. Kipindi chote hiki Ngugi wa Thiong'o alikuwa ni mtoto mpaka anapofika shule alikuwa ni Mkristo. Pia wazazi wake walimlea katika malezi ya Kikristo, yaani Ukristo ndio uliokuwa dini yake hapo awali. Mambo yalimnyokea Ngugi wa Thiong'o, maana baada ya kumaliza elimu yake ya sekondari akafaulu na kwenda kujiunga na chuo cha Makerere nchini Uganda, kule alikowahi kusoma Mwalimu Nyerere, rais wa kwanza wa Tanzania. Alipohitimu chuo cha Makerere, hapo ndipo alipopata digrii ya Kiingereza na hapo ilikuwa ni mwaka 1963. Ifahamike ya kwamba sumu aliyokuwa nayo Ngugi wa Thiong'o dhidi ya wakoloni ilitokana na ule uonezi wa wakoloni kwenye jamii zao, Kwa sababu enzi anasoma aliwahi kusikia familia yake ikiathiriwa na lile vuguvugu au vita ya Mau Mau, yani ile Mau Mau Rebellion. Kaka yake aliwahi kuuawa na vurugu hizo. Mama yake alikuwa akiteswa haswa. Wapigania uhuru wa vita ya Mau Mau ndio waliomuua kaka yake? Hapana, ila kupitia harakati zao za kupigania uhuru, hii ilisababisha wakoloni kufanya vurugu na kuwaua Waafrika akiwemo kaka yake. Vita ya Mau Mau ilikuwa ni ya mwaka 1952 mpaka mwaka 1960, ambapo ndiyo iliyokuwa miaka aliyokuwa akisoma. Nyota njema huonekana asubuhi. Siku hizi vijana wakimaliza chuo kikuu basi hurudi majumbani na kunyosha miguu kwenye mikeka, wengine kumaliza masofa walionunua wazazi wao kwa kuangalia miendelezo ya filamu mbalimbali, wazee wa Netflix. Lakini kwake Ngugi wa Thiong'o alipomaliza digrii yake huko nchini Uganda katika chuo cha Makerere, aliporudi Kenya alijianzishia shughuli zake za uandishi wa magazeti. Baada ya muda kidogo katika mitaa ya watu wa Kikuyu, Ngugi wa Thiong'o alichoshwa na ubachela, hivyo na kuamua kujivutia jiko lake, yani kuoa. Hapa ilikuwa ni mwaka 1964. Sasa usianze kuniuliza mbona kuna wengine wanaoa wakiwa chuo, huko mimi sijui, ila Ngugi wa Thiong'o alioa baada ya kumaliza masomo yake ya chuo. Alimuoa mwanamama au mwanamke aitwaye Nyambura ambaye walibahatika kupata watoto sita, akiwemo mtoto wake maarufu aitwaye Mukoma. Mwaka huo huo, baada ya kumwoa mwanadada Nyambura, nafasi nyingine ya masomo huko nchini Uingereza katika chuo kiitwacho Leeds, kule ambako ilianzishwa timu ya Leeds United. Akiwa anasoma huko katika chuo cha Leeds, huko ndiko alikotungia riwaya inayofahamika kama Weep Not Child. Pewa sifa ya kuwa mwandishi wa kwanza wa Afrika Mashariki kutunga riwaya kwa Kiingereza. Kumbe kabla yake hakuwahi kutokea mwandishi wa East Africa kutunga riwaya kwa Kiingereza. Hapa naamini ni kweli Ngugi wa Thiong'o alikuwa mwanaharakati wa kupinga masuala ya ukoloni. Babu kitabu hiki cha Weep Not Child kiliandika stori ya kijana mmoja anayefahamika kwa jina la Njoroge na ambaye alikuwa na ndoto ya kujiendeleza elimu yake. Alikuwa akikwamishwa na hali ya maisha ya Afrika yaliyokuwa chini ya utawala wa wakoloni, kitu kinachotaka moyo sana. Kuandika riwaya inayompinga koloni anayeitawala nchi yako halikuwa jambo dogo. Haitoshi, aliandika akiwa anasoma katika chuo cha mkoloni huyo huyo anayeitawala nchi yake barani Afrika. Jambo hili liliwashangaza watu wengi sana duniani. Jua kipindi hicho Kenya ilikuwa chini ya utawala wa Mwingereza. Ilipofika mwaka 1965, Ngugi wa Thiong'o aliandika riwaya nyingine iliyofahamika kama The River Between. Riwaya hii ilichora picha ya kijiji kilichopasuliwa katikati, ambapo Ngugi wa Thiong'o alikuwa na lengo la kuonesha utofauti kati ya wafuasi wa dini ya Kikristo pamoja na wale wafuasi walioshikilia dini zao za asili za Kiafrika. Alikuwa anapinga sana ukoloni wa kitamaduni pamoja na ukoloni wa kiujumla. Riwaya nyingine ni ile ya A Grain of Wheat ambayo ilichambua athari za ukoloni na mabadiliko ya kijamii katika jamii ya Afrika. Riwaya hii alionyesha historia ya vita ya Mau Mau na maarifa ya jamii yake katika kupinga ukoloni. Ndiyo maana mwanzo mwa simulizi tuliona kaka yake aliuawa kutokana na sakasaka la vita hii ya Mau Mau. Mwaka 1967 mpaka mwaka 1969, Ngugi wa Thiong'o aliamua kurudi nchini Kenya kufundisha katika chuo kikuu cha Nairobi. Lakini baada ya miaka miwili aliamua kuondoka tena na kuelekea nchini Uganda kufundisha katika chuo cha Makerere. Hii inaaminika aliondoka kwa sababu kipindi hicho serikali ya Kenya ilikuwa ikiingiza masuala ya kisiasa kwenye vyuo vya wanafunzi huko nchini Kenya, jambo ambalo Ngugi wa Thiong'o hakulipenda na kuamua kuhama au kusafiri kuelekea Uganda kwenda kufundisha kwenye chuo cha Makerere kule alikokuwa akisoma enzi za miaka ya nyuma. Pengine ni kwa sababu mtu aliyesoma kidogo anakuwa na mawazo yaliyotanuka, kwani hakukuwa na haja ya yeye kuilaumu serikali ya Kenya kuingiza masuala ya kisiasa kwa wanafunzi wa vyuoni. Kipindi hicho bado serikali ya Kenya ilikuwa ni changa kutokana na kwamba walitoka kupata uhuru miaka michache hapo nyuma. Ulipofika mwaka 1970 mpaka mwaka 1971, Wamarekani walimuita Ngugi wa Thiong'o aende kufundisha katika chuo kikuu kiitwacho Evanston. Inashangaza kweli, Wamarekani ndio wakumuita mtu mweusi tena kutoka barani Afrika kwenda kufundisha chuo chao huko nchini Marekani. Mwaka 1973 Ngugi wa Thiong'o aliamua kurudi Nairobi na kuwa kama profesa wa Kiingereza na mwenyekiti wa idara ya fasihi. Idara hii ilianzishwa kutokana na upinzani wa Ngugi wa Thiong'o pamoja na wenzie dhidi ya hali ya Kiingereza kuwa nguzo ya elimu barani Afrika, ambapo makala ilikuwa inaitwa On the Abolition of English Department. Ni harakati za kupinga kitengo cha Kiingereza barani Afrika. Tena katika harakati hizo za kupinga lugha ya Kiingereza kuwa kama nguzo ya ufundishaji barani Afrika, alikuwa akishirikiana na bwana mmoja aliyeenda kwa jina la Taban Lorion Henry Owuor Anyumba, ambao walimuunga mkono Ngugi wa Thiong'o. Alikuwa akipinga lugha ya Kiingereza, tena akinukuliwa kwa swali moja aliyowahi kuwauliza Waafrika. Ngugi wa Thiong'o aliuliza hivi: tukihitaji kutazama historia ya utamaduni mmoja kwa undani kwa ajili ya masomo yetu, kwa nini tusichague utamaduni mmoja wa Kiafrika na kuupa kipaumbele ili tulinganishe tamaduni mbalimbali nao? Ngugi wa Thiong'o aliendelea kufanya tafiti ya simulizi ya makabila ya Kenya, hasa kabila la Kikuyu pamoja na fasihi ya Kiswahili. Mwaka 1968 Ngugi wa Thiong'o alishtuka bwana. Aligundua, mbona anapinga lugha ya Kiingereza wakati mimi nina jina la James ambalo pia ni jina la Kiingereza? Kumbuka mwanzo mwa simulizi tulisema alipewa jina la James Ngugi. Aliamua kubadili jina lake na kujiita Ngugi wa Thiong'o ambalo ndio jina maarufu mpaka sasa. Au pengine watu wa sanaa wanakatabia ka kutopenda kutumia majina waliopewa toka wanavyozaliwa. Maana hata wanamuziki ni wachache sana wanaotumia majina waliopewa na wazazi wao enzi wanazaliwa. Jaribu kuchukua mfano tu wa baadhi ya wanamuziki wachache wa barani Afrika. Utakuta mtu alipewa jina na wazazi la David, lakini baada tu ya kuingia kwenye mziki inaongezeka o mwishoni. Wengine kujiita Almas wakati si majina waliopewa na wazazi wao. Ila ni kidokezo tu. Tuendelee na simulizi. Baada ya Ngugi wa Thiong'o kulikataa jina la James Ngugi, ndipo akaamua kubadilisha mfumo wa kuandika sanaa yake, kwani aliamua hata kuacha kutumia lugha ya Kiingereza katika uandishi wake wa vitabu vyake vya fasihi. Alifanya kwa lengo la kujitoa kuwafunza Waafrika waone umuhimu wa utamaduni wao. Ujasiri huu kidogo ulishangaza kwa sababu akaacha kuandika kazi yake ya fasihi kwa kutumia lugha ya Kiingereza na kuanza kuandika kwa lugha ya kabila lao, kabila la Kikuyu. Kutokana na msimamo wake wa kisiasa wa kuikosoa serikali ya Kenya, mwaka 1977 Ngugi wa Thiong'o aliwahi kukamatwa na kuwekwa kizuizini bila ya mashtaka rasmi. Hiki kitu kilimfanya Ngugi wa Thiong'o arudi tena nchini Marekani ambako alipewa nafasi ya kufundisha katika vyuo kama chuo cha Yale na kile cha New York, bila kusahau California University. Nitaisema kidogo tabia chafu ya sisi wa Afrika, hasa sisi wa Afrika weusi. Afrika kuna utamaduni wa kumchukia yule aliyesoma na kupata ujuzi mwingi, badala ya kwamba inabidi kuungana naye kujenga taifa. Ngugi wa Thiong'o alitumika sana kama sauti ya kifalsafa na kiitikadi dhidi ya dhuluma ya ukoloni wa wazungu, hasa nchini Kenya. Enzi hizo Kenya ipo chini ya Mwingereza, kwani aliwahi kuanzisha gazeti lake lililoitwa Mutiri, gazeti ambalo liliandikwa kwa lugha ya kabila la Kikuyu, ile lugha yake ya asili. Makala nyingi zinazomhusu Ngugi wa Thiong'o zimeweza kugusia alivyofungwa gerezani. Wacha nikurudishe nyuma kidogo, miaka ya 1976 huko nchini Kenya. Ngugi wa Thiong'o alianzisha harakati za kujumuisha na kushirikiana na wanakijiji wa kabila la Kikuyu, hasa katika eneo la Limuru. Alikuwa akianzisha maagizo ya tamthilia katika lugha yao, hivyo alikuwa akipingana na serikali ya Kenya kuhusu kutumia lugha ya Kiingereza katika fasihi ya Afrika. Ngugi wa Thiong'o aliandika riwaya inayoitwa Petals of Blood. Riwaya hii ilionyesha picha ya watawala wapya wa Kiafrika jinsi walivyochukua nafasi ya wakoloni wa awali, tena ikaonyesha wakidharau na kukandamiza wananchi. Huu ndo ukawa mwaka ambao aliandika tamthilia maarufu inayofahamika kama I Will Marry When I Want, yani nitaoa au nitaolewa pale nitakapopenda. Iliandikwa kwa lugha ya Kikuyu ambapo jina lake iliitwa Hika Ndenda. Kumbe neno I will marry when I want ni neno ambalo lilitafsiriwa kutoka katika lugha la kabila la Kikuyu. Kwa hofu ya kuhisi pengine jembe hili lilikuwa na hamu tena ya kuikosoa serikali, hivyo makamu wa rais wa Jomo Kenyatta aitwaye Moi, japo baadhi ya makala husema alikuwa ni Kenyatta mwenyewe. Ngugi wa Thiong'o alipokamatwa na serikali ya mzee Jomo Kenyatta, wakati huo ukamatwaji uliongozwa na Moi, aliwekwa au kufungwa katika gereza la Kamiti. Hapa kwenye gereza la Kamiti paliposadikika kuzikwa kwa mwili wa freedom fighter mwingine au mpigania uhuru anayefahamika kama Dedan Kimathi baada ya kukamatwa na wakoloni wa Kiingereza nchini Kenya kwa mwaka 1957. Naona mambo yanavyohusiana hapa, inaonesha Ngugi wa Thiong'o alifuata nyayo za Dedan Kimathi ambaye pia alikuwa ni freedom fighter. Wale wafuatiliaji wa WorldStoriz watakuwa wanaijua story ya Dedan Kimathi. Wewe usiyeifahamu story ya Dedan Kimathi, fuate linki kwenye description itakayokuongoza kuipata story ya Dedan Kimathi ili uweze kuelewa vizuri. Sehemu ya kwanza ya stori yetu inayomhusu mzee Ngugi wa Thiong'o inaishia hapa. Tutazamie sehemu ya pili itahusu nini?
Sehemu ya pili ya stori yetu inayomhusu mzee Ngugi wa Thiong'o itakwenda kuhusu ni nini kilimpata baada ya mzee Ngugi wa Thiong'o kuwekwa gerezani. Lakini pia nitakwenda kukuonesha ni namna gani mtoto wake mwenyewe Mukoma wa Ngugi alivyomshitaki baba yake kuhusu kesi ya mama yake. Hivyo usikose kuifuatilia WorldStoriz, nitakwenda kukufichulia yote haya. Mimi naitwa Fugo Genius, the African Melini, sauti ya Dragon. Kwa heri.
Unatizama na kusikiliza WorldStoriz. Chuo cha Kikatoliki Mbeya KUOM Kinapatikana Afrika Mashariki katika nchi ya Tanzania, jijini Mbeya. Je, uko mbali na unataka kujiunga na masomo ya chuo cha CUoM katika stashahada na kozi mbalimbali? Usiteseke, wasiliana na agent, yani wakala wa CUoM kwa hizo nambari za simu 0765277318 au 0783039677 au 0675956822, kwani utafanyiwa application zote za kutuma maombi ya kujiunga na chuo cha CUoM. Karibuni wa Tanzania, wa Kenya, Waganda, wa Burundi, wa Rwanda, wa Kongo, yani na mataifa yote duniani.